Natamani nipate story kutoka kwa Malkia baada ya Zuchu kwenda kumwambia mama mimi na Diamond 1 2 3, alafu mama akasema kwamba sisi hatuna masuala ya boyfriend na girlfriend, aje alete, aje afate protocol zote.
No girlfriend, yeah.
Yani
Lakini pia nilimpa tahadhari nikamwambia utamweza mtu maarufu anaonewa wivu mpaka na wanaume wenziwe, utamweza kweli?
mama baada ya Zuchu kwenda kuongea na mwenzake, nini kilifuata? Yani story ka
Mimi mwenyewe nikamwambia ile inaitwa mashine gani ile, itakuua. Mpaka leo Diamond mwenyewe aliyosikia amecheka kweli, alivyoambiwa nimeambiwa wewe ni mashine gani, amecheka.
mashine gani? Okay.
Nikamwambia atakuua, maanake yule anagombaniwa na wanawake wote wa mjini.
Ndio.
Mtu yule kuna kazini, kuna wapi, kuna wapi, wanaume wenzie pia wanamuonea choyo. Sasa wewe utamweza? Akaambia kama utamweza basi njoo muoane.
Ndio.
Basi
Kwa hiyo Mashine Gun baada ya kupewa hizi taarifa akaandika barua, akafuata protocol zote kama dini yetu ya Kiislamu.
sisi kwetu hakuna barua. Sisi Wazanzibari hatuna mambo ya barua.
Ndio. Nini kilifuata?
Mdomo tu unatosha, ukisema tu unatosha. Yeye mwenyewe Diamond siku ndo zungumza naye akanambia mimi nampenda sana Zuhura mama, nataka nimuoe kwa sababu nilikuwa natafuta mwanamke mwenye mambo tabia kama hizi, na nilikuwa naomba Mungu kwa siku nyingi, nimepata Zuhura hana mambo mengi, hivi na hivi, mwenyewe akashajiridhisha. Kaambia basi kama unataka kumuoa muoe mwanangu. Lakini haya mambo ya nini, ndio maana mimi hata nikiulizwa na watu sijui Zuhura, niambia mimi sijui habari zao, kwa sababu sikuridhika na kwa mtu kuwa sio mumeo alafu unajiproud kama bwana yake fulani, si kitu kizuri kwa dini na kwa utamaduni wetu, sio kitu kizuri. Tunawafundisha nini watoto?